Majina naitwa Novatus Makala, ni katibu wa halmashauri ya walei parokia ya Kalengakero. Tuko ambako tunatembeza msalaba ambao tuliopokea tarehe 1 mwezi wa 9 toka parokia Sofi Majiji. Manake upo parokiani kwetu tunautembeza msalaba kwa siku 10. Leo tumeanza, tupo kwenye kanda ya Kalengakero chini, tumeupokea jana toka kanda ya Kalengakero kati. Hivyo basi Wakristo wetu wanaendelea kuhamasika na tunaamini kwa imani kabisa msalaba ndio alama ya ukombozi kwa sisi Wakristo. Kwa hiyo kwenye parokia yangu ya Watakatifu Petro na Paulo Kalengakero watu wamehamasika na wameupokea msalaba vizuri sana, na tunaendelea na maandamano. Tumeanza saa 2 asubuhi, hivyo saa 12 jioni tutaukabidhi katika kanda ya Itekandimbo.
Claudia Likiringi, nimejisikia furaha sana siku ya leo kwa kuuona huu msalaba. Kwa kweli msalaba tumeanza kukesha nao toka usiku mpaka sasa hivi bado tumepata nguvu kupitia msalaba huu. Tumefurahishwa sana na mpaka sasa bado tunaendelea na matembezi ya msalaba. Nivutia sana. Kwanza moja nasema umeniokoa, yani msalaba ni uokovu. Kwa hiyo umetuokoa dhambi kupitia Yesu Kristo katika mateso yake.
Naitwa Wilfred Hassan Matali, ni katibu wa kanda hii ya Kalengakero chini, parokia ya Kalengakero. Tupo kwenye matembezi ya msalaba kuadhimisha jubilei ya miaka 2025 toka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa Roman Katoliki jimbo la Mahenge tunaadhimisha kwa kutembeza msalaba jimbo zima. Kwa imeanza huku kwenye dekania zingine, leo sasa hivi tuko kwenye dekania ya Itete, parokia ya Kalengakero. Kwa parokia hii ya Kalengakero tayari zishatembelewa jumuiya karibu 31.
Kwa majina anaitwa Eutropia Elias Mayolera, ni mhasibu wa halmashauri wa lei parokia ya Kalengakero. Kwa matembezi ya msalaba nimejisikia faraja sana nikikumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu alitukomboa juu ya msalaba. Kwa hiyo kwa kupitia msalaba huo sisi wanadamu tumeokolewa. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi najisikia nimepata faraja, nimepata wokovu kwa kupitia msalaba.
Jina naitwa Privatus Romanus Njaku, ni katekista katika parokia ya hii ya Kalengakero, kwamba tunautembeza msalaba. Msalaba sisi tunasema ni alama ya uokovu ambaye Bwana wetu Yesu Kristo alitukomboa kwa kupitia msalaba. Kwa hiyo msalaba kwetu sisi wa Kristo Roman Katoliki ni fahari kwamba tunapoona msalaba tunakumbuka Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyoweza kuukomboa ulimwengu kwa kupitia msalaba, kwamba akatoa uhai wake akatundikwa msalabani na hatimaye kifo.
Naitwa Jonatas Mikaeli Matula. Kwa huu msalaba, kwa mimi, kwa imani yangu dini ya Katoliki Romani, najisikia faraja sana, kwa maana Yesu Kristo alitukomboa kwa msalaba akatuweka huru. Ndio maana tunajivunia msalaba.